Ya Biashara, Viwanda na Kilimo kwa kushirikiana na ofisi yangu imeandaa maonyesho ya biashara, viwanda na kilimo ya kimataifa yanayojulikana kama jina la Mbeya City Expo mwaka 2023 yatakayofanyika kwa siku 5 kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 29 mwezi wa 4, yani mwezi Aprili mwaka 2023 katika viwanja vya soko la Uhindini jijini Mbeya. Ndugu wanahabari, lengo kubwa la maonyesho haya ni kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kutangaza fursa za kiuchumi zilizopo katika kanda yetu hii ya Nyanda za Juu Kusini. Kama mnavyofahamu, Nyanda za Juu Kusini ndio vinara vya uzalishaji wa chakula, biashara na kadhalika, na ukizingatia kwamba Nyanda za Juu Kusini wanapakana na nchi kama vile Kongo, ambayo kwa namna moja au nyingine ukiangalia pia na Zambia, Malawi, Angola, Zimbabwe, South Africa, ambao sasa ni kwa namna moja au nyingine ukitoka bandari ya Dar es Salaam zaidi ya mizigo 70% inashuka kwenye barabara hii ya Tanzam na reli hii ya Tazara. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine TCCIA kwa kushirikiana na ofisi yangu tumekubaliana kuandaa maonyesho haya makubwa ya biashara. Lengo kubwa la maonyesho haya ni kuchochea ukuaji wa uchumi kwa kutangaza fursa za kiuchumi zilizoko kanda ya Nyanda za Juu Kusini, kama nilivyosema hapo awali, kama ilivyo sifa ya Nyanda za Juu Kusini kiuchumi katika uzalishaji wa chakula. Kauli mbiu ya maonyesho haya ni Nyanda za Juu Kusini, kituo cha biashara na uwekezaji. Maonyesho haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na nchi takribani 10 zikiwemo nchi jirani ya Malawi, Zambia, Kenya. Katika maonyesho haya kutakuwa na kongamano la kimataifa la biashara litakalofanyika katika ukumbi utakaotangazwa hapo baadaye na kuhudhuriwa na washiriki wapatao 300 katika ukumbi huo. Nichukue fursa hii kuwashukuru wadhamini wote wakubwa na wadogo walioonyesha nia ya kudhamini maonyesho haya, ikiwa ni pamoja na wale ambao wako tayari kwa wadhamini wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa mkoani Mbeya na vikundi vya vijana, wanawake. Tunashukuru sana. Ndugu wanahabari, napenda kuwakaribisha wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa jirani wakiwemo wadau wa